Kaunti ya TransNzoia ina zaidi ya watoto 1,000 wa kurandaranda mitaani. Idadi hii inaongezeka kutokana na hali ngumu ya maisha. Lakini tangu kuzuka kwa janga la korona nchini, wengi watoto wa kurandaranda mitaani wamepoteza maisha, huku wengi wao wakizikwa makaburini bila utaratibu wowote.
Usaidizi yoyote, lakini sasa huwa mtu kuwa na pneumonia au nini, ni maradhi mengi sana, na huwa tusaidiwi. Sasa inabidingi tu mtu akiuawa huwa tunakujanga hata huko hivi tena kusaidiwa kutoka hata mochari kukuja huku tena inakuanga ni ngoma balaa mbaya tu sana. Kuna jeneza paka inabidi si wenyewe tena tuanze kuchanga changa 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 na biashara kidogo kidogo ya marufuku yani.
Kuna wengine mama kufariki, baba kufariki, sasa anakaa na mama kambo. Mama kambo kaa na yeye anamtesa. Kila kitu anakuwa ni yeye. Sasa mtoto anaona hiyo maisha hatawezana nayo. Inabidi anakuja town. Na akuja town hana mzazi, hana baba. Sasa akiwa mgonjwa, inabidi sasa sisi wenye tuko hapo wakubwa wao tubebe mpaka district. Tukishapeleka district, madaktari wanaanza kuelezea babake ako wapi, mamake ako wapi. Sasa kama ni mwingine alikuwa amegonjeka sana, anaanza anakufa. Sasa unaambiwa ati alikufa. Sasa unashangaa kwa daktari wenyewe hawezi shughulikia huyu si binadamu.
Hali hiyo iliwaguza mioyo wanahabari waliokuja pamoja chini ya kundi linalojiita Kipru pamoja na shirika la Epic ili kuwakumbuka watoto hao ambao walifariki kwa njia ya kutatanisha kwa kuzikwa bila mwelekeo.
The street kids wakifa, wenzao wakifa, wakuangi na proper burial. Sasa wanakuanga na changamoto ya kwenda kupata mwili kutoka mochari, kupata gari kuwapeleka kule makaburini. Sasa ndiposa wanatumia mkokoteni, wanatumia wenyewe, wanabeba kwa gunia, unaona ile maombi. Sasa ndiposa leo hii tumekuja kukumbuka wale wakati wamezika, tumekuja kuwakumbuka, ndio ndiposa tukuwe na majadiliano, tuweze kuwa na ile mpangilio ya kuweza kuwasaidia.
Kuomboleza na wao, wengi wao wamekufa sana, kama hii mwaka wamekufa sana. Watoto wakati wanakufa, kukuja kwao hapa ndio wafike wazike wenzao, mostly wanatumia wheelbarrow kuja kuzika wenzao. No one, most of the people they don't care. Watoto wakiwa wagonjwa. Ukiangalia kama hii changamoto ya corona, we don't know how many kids in the street wako na corona.
Watoto hao wanasema kuwa wamo katika hatarini ya kupata maambukizi ya virusi vya korona kutokana na maisha wanayoishi, wengi wakizidi kuhofia maisha yao. George Njoroge, K24, Wikendi.